Inafahamika ya kwamba ama ya kuwa Yanga wananchi wao wanatarajia kushuka dimbani kwa maana vilivyo dhidi ya KMC katika mchezo utakaochezwa katika uwanja wa nyumbani wa Kino Boys kwa maana ya pale KMC Complex. Sasa kocha wa Yanga ambaye mechi ya kwanza tu walitoa sare akiwa katika benchi, yeye amezungumza na vyombo vya habari katika mkutano ule kwa maana ya press conference. Kuna mambo ameyazungumza huku akiwagusa mashabiki kwenye kile ambacho wamekuwa akizungumza. Katika kuongea kwake ama katika mkutano huo na waandishi wa habari, alikuwa akizungumza na kusema kwamba hata yeye anakubaliana na mashabiki kwa sababu wana kila sababu ya kutolizika, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na mashabiki wanataka kushinda kila mchezo. Anaamini kuwa hata wao makocha na wachezaji wanataka kushinda kila mchezo. Kwa hiyo kesho watakwenda kufanya kila wanaloweza ili kushinda mchezo huo, kwa sababu wanahitaji alama tatu. Hiki ndicho ambacho alichozungumza yeye kuhusiana na mashabiki, lakini pia amesema anataka kuwapa ujumbe mashabiki wa Yanga kwamba wanapambana na kufanya kazi kwa bidii kwa ajili yao na wachezaji wanajua wanachopaswa kukifanya kesho na pia katika siku zinazofuata, kwa maana ya siku zijazo. Akiendelea kusema kwamba wako pale kushinda mataji, hawapo kwa ajili ya kazi tu. Mashabiki wao wasikate tamaa kwa sababu ya sare moja, bado wana michezo mingi ya kucheza, kila kitu kinawezekana, bado hawajachelewa na wana muda, lakini lazima wafanye kila wanaloweza kushinda michezo yote ili kuwapa furaha mashabiki wao, kwa sababu ya wao wako pamoja na timu, kwa maana ya mashabiki wapo pamoja na timu na wao pia wako pamoja na mashabiki. Hicho ndicho ambacho amekizungumza kocha wa timu ya wananchi, kwa maana ya kocha wa Yanga ambaye amekwisha kuanza majukumu yake, lakini pia amezungumza maandalizi ya mchezo wao akisema kwamba amejiandaa kiakili kuhakikisha kuwa anapata ushindi na kuepuka kuwavunja moyo mashabiki, kwa sababu kuanzia benchi la ufundi, wachezaji wanatamani sana kushinda mchezo huo wa kesho. Lakini kama ambavyo amezungumza, sio tu kwa ajili ya mchezo wa kesho, lakini hata kwa mechi zinazofuata, kocha huyu anatamani kushuhudia wananchi wakiendelea kufurahi. Niambie bwana, kwa maoni yako, kwa namna ambavyo umetazama michezo ya KMC, lakini kwa namna ambavyo Yanga wamekuwa bora kwa hivi sasa licha ya kutoa sare katika mchezo uliopita, unashuhudia ama unatarajia kuona mchezo wa aina gani baina ya timu hizi mbili kutoka pale jijini Dar es Salaam, timu ambazo zimewekeza katika mpira wa miguu licha ya KMC nao pia wakitoa wametoka kupata matokeo mazuri, wametoka kupata ushindi mbele ya Singida Black Stars, lakini Yanga ametoka kutoa sare dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa ugeni. Nafahamu kuna tamani kufahamu ama natamani kusikia kutoka kwako haswa ni kipi ambacho na tarajia kwenda kushuhudia katika mchezo ambao utakwenda kuchezwa hapo kesho. Na tunafahamu kwa hivi sasa Yanga wanaendelea kuhakikisha wanafanikisha kutetea taji lao la ligi kuu soka Tanzania bara ambao wao ni mabingwa watetezi. Sasa je, hii itawezekana wakianza na kesho ama la? Tuandikie hapo kwenye comments.